Moja ya shida kubwa ambayo tuko nayo Afrika ni kwamba kila kitu akishazungumza mzungu tunaona ni sawa tu, kila kitu. Subiri kidogo. Nakunywa kachai hapa kidogo na kalimao. Kachai na kalimao. Ndio. Unajua kila kitu mzungu akishazungumza tunaona ni sawa tu, ni kweli, yani amepatia. Ndio maana unasikia wanasema experience is the best teacher. Na kila mtu aliyesoma atakwambia tu experience is the best teacher. Experience is the best teacher. Vitu vya ajabu sana. Haina maana kwamba kila ambacho mzungu anasema ni sawa sawa. Sasa sisemi kwamba tuwachukie wazungu, sizungumzi habari hiyo, lakini si kila ambacho anazungumza kiko sawa sawa. Unasikia? Na dhana ya kwamba experience is the best teacher ni dhana hii kwamba mtoto akililia wembe mpe. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mtoto akililia wembe mpatie, ukishamkata atajifunza, kwa hiyo atakuwa ameshaelewa. Sikiliza, anaweza akajikata lakini akapoteza kidole. Sasa hapo experience inakuwa best teacher kwa aina gani? Experience haijawahi kuwa best teacher na wala haitakuwa best teacher. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Ni kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nafikiri inabidi tukifahamu kuliko hicho cha kwamba experience is the best teacher. Kipi hicho? Instruction is the best teacher. Point yake nini? Point ni kwamba unapopewa maelekezo, unaambiwa kwamba jambo hili ulifanye au jambo hili usifanye, inatosha. Instruction is the best teacher, sio experience. Unapokuwa instructed, maana umepewa maelekezo, unaambiwa bwana, jambo hili usilifanye, jambo hili lifanye. Ukiambiwa jambo hili usilifanye na ukachagua kukubaliana kile ambacho umeambiwa na ukaacha kufanya, maana ni kwamba kama ile jambo lilikuwa lina athari kule mbele, ile athari haitakupata kwa sababu umekuwa instructed na umetii instruction, na kwa sababu hiyo madhara hayatakupata. Hivi ninavyozungumza hapa katika siku ya leo ni kwamba ni wiki ya tatu tumo ndani katika hii dunia ambayo tunaishi, wiki ya tatu tumo ndani. Tumeambiwa ya kwamba huko nje usiendeende hovyo. Tumeambiwa kwamba huko nje kuna hatari, kaa ndani. Hivi ninavyozungumza kuna watoto wangu wawili wamekaa humo ndani, mmoja kwa high school, mwingine kwa shule ya kawaida, wamekaa ndani, shule zimefungwa kwa sababu gani? Ya kitu kinaitwa corona. Corona. Unasikia? Mdudu wa corona ameingia duniani. Na watu wanakufa. Na wanaokufa usidhanie kwamba ni wajinga tu kila wakati. Na wewe ukajiona kwamba pengine wewe ni ndio una akili zaidi kuliko watu wengine. Jaribu kufikiria ikitokea pengine Dar es Salaam, Mungu aepushe, lakini wamedondoka watu 500 siku moja, Mwanza 500, Arusha 500, wapi 500, kila kona 500. Unafikiria hiyo panic itakuwaje katika nchi? Tunasema na kusisitiza ya kwamba kila Mtanzania lazima afuate maelekezo ambayo unapewa na madaktari, wataalamu wa afya wanachozungumza. Instruction wanaoitoa inabidi ifuatwe. Ugonjwa huu ni vita, vita ambayo inaua. Ni ugonjwa, ni adui ambaye hana huruma na amekuja kuangamiza. Haoni shida kuua dunia nzima, haoni shida kuua Tanzania yote, haoni shida kuua Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, wapi, haoni shida. Amekuja ili auue. Ana ajenda moja tu, moja tu, kuua. Bas, hana ajenda nyingine. Na tunaambiwa kwamba jinsi ya kumwepuka huyu adui, huyu muuaji, ni pamoja na hayo mama ambayo unasikia, osha mikono, osha mikono, osha mikono, osha mikono, osha mikono, osha mikono, jitenge na makundi, kaa mbali. Ndicho ambacho tunakuwa instructed kufanya. Na mimi nasema instruction is the best teacher. Tunasubiri kitu gani? Ukiongea hivyo nakwambia wanatutisha bwana, wanatutisha. Sisi ni watu wa imani, sisi watu wa imani. Sijazungumza kwamba watu wa imani wasiongee habari ya imani. Wanaongea imani kwa kiasi gani? Ongea imani kwa nguvu. Je, unaongea kwa nguvu? Njia mbili za kuepuka huu ugonjwa. Number one, kama unaongea kwa imani, ongea imani 100%. Una uwezo huo? Kama unaongea masuala ya kufuata wataalamu wa afya, ongea kwa kufuata masharti ya afya 100%. Unafanya hivyo? Kama ufanye katika 100% katika eneo lolote lile, then mauti iko njiani. Sio nakutisha, nakwambia ukweli. Hivi ambao wanakufa katika nchi zao, wao hawamwamini Mungu. Unasikia kile ambacho nazungumza? Naongea hii very serious kwa sababu nataka nikwambie mapema kwamba tunaye adui ambaye hana huruma, amekuja kuangamiza.
Na ana kusudi la kuangamiza na Afrika. Kama hatufuati kile ambacho tunaambiwa, ni shida kubwa. Wenzetu tayari huko katika mataifa mengine wameshapata experience. Wanapojaribu kutueleza wanatupa instruction. Na mimi nasema kitu gani? Instruction is the best teacher. Ndugu zangu, nawaomba sana kwa rehema zake Mwenyezi Mungu ya kwamba kila mmoja katika nafasi yake jilinde, jikinge, jichunge. Fuata maelekezo ya wataalamu wa afya, na kama ni mtu wa imani, fuata maelekezo ya watumishi wa Mungu. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Kazi yangu ndio kama hiyo, kukusaidia katika kona mbalimbali ili tukae vizuri, tuishi vizuri. Unasikia bwana? Tukae vizuri, tuishi vizuri, tusonge mbele vizuri, nchi yetu iweze kufanikiwa katika maeneo mbalimbali, ili dudu hili la mauaji lisipate nafasi katika nchi yetu kwenye kiwango kile ambacho kimetokea katika mataifa mengine. Vinginevyo, kama hatukubali, hatima yetu sio njema. Nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu akusaidie usiwe mmoja katika wale ambao watapitiwa na janga hili. Kama unabarikiwa, niandikie. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.